My beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza namna ya kupata mvuto. Aidha, mvuto katika biashara, mvuto katika kazi, mvuto katika sehemu unaopita au mvuto kwa watu ambao wenye pesa zao. Je, unahitaji kuwa na mvuto huo? Hebu subscribe katika akaunti hii ya Cute Flora. Usisahau kushika alama ya kengele ambayo hutokea baada ya kusubscribe na uweke katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video zangu unakuwa wa kwanza kabisa kuangalia video zangu. Like kama utakuwa umependa. Leo naelekeza, tunasema kitu cha mvuto, kitu cha kuvutia, kile utakapopita uonekane wewe, kile utakapokuwa uonekane wewe, iwe kazini, iwe mtaani, pia iwe katika biashara, uonekane wewe tu kwa kutumia njia asili kabisa pasipo kwenda sehemu yoyote ile. Utafanya njia hii ukiwa nyumbani kwako na pasipo masharti yoyote yale. Pia njia hii husaidia sana kufanya pia ngozi yako kuwa nzuri na inayovutia na kuglow kabisa. Angalia video yangu ili ujifunze namna utakavyokuwa na mvuto, mwanamke, mwanamume, nyota. Mambo mazuri hayataki haraka. Karibuni sana. Katika mada yetu ya kuleta mvuto, tunasema mwanamke mvuto na mwanamume mvuto. Kuna vitu unahitajika kuwa navyo katika kuleta mvuto wako kuwa wa hali ya juu, kupata watu wenye pesa zao, kuwa na mvuto katika kazi na kuwa na mvuto katika biashara. Unahitajika uwe na maji ya rose water au maua ya rozi, na pia unahitajika kuwa na asali. Asali ambayo tunazungumzia hapa ni asali mbichi, guys. Baada ya hapo unahitajika pia kuwa na kitu kingine. Je, unajua kitu hicho ni kitu gani ambacho utakitumia hapa? Utachukua maji. Hakikisha maji yako yawe maji safi kabisa na maji ambayo hayana uchafu wowote na haujaweka mkono wako. Baada ya kumaliza kupata maji hayo, pia tunahitajika tuwe na sufuria. Hakikisha sufuria yako haina weusi wowote ule katika sufuria. Yaani weusi kama huu ambao nakuonyesha mimi hapa sasa hivi, usiwepo kabisa. Sufuria yako iwe nyeupe kote kote. Baada ya kumaliza kupata sufuria yako nzuri, unahitajika pia kuwa na kijiko ambacho ni kizuri na kisafi na pia ambacho hakina weusi. Nadhani utakuwa umeelewa. Baada ya kupata vitu hivyo vyote ambavyo unaviona hapa, tuko na rose water, tuko na asali na pia tuko na vitu vingine ambavyo tutavitumia katika kufanya somo la kuleta mvuto, kuwa na mvuto katika mahusiano, kuwa na mvuto katika biashara, kuwa na mvuto katika mapenzi yako. Tafadhali angalia. Weka maji katika sufuria yako ambayo ni nyeupe, ambayo ni safi na salama. Baada ya kuweka maji katika sufuria yako hiyo, tafadhali chukua asali yako ambayo uko nayo. Asali ina nguvu nyingi sana na asali ni nzuri sana pia kwa ngozi na pia huleta utamu husema. Utaweka kijiko kimoja tu cha asali katika maji yako ambayo utayatumia. Hakikisha unakoroga vizuri asali yako hiyo katika maji yako, kwa sababu asali ikiingia kwenye maji huwa haiyeyuki. Kwa hiyo ni vizuri kukoroga ili kusudi iweze kuchanganyika vizuri kabisa. Baada ya kuwa umeweka asali yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tutachukua maji yetu ya rose water. Ukikosa maji ya rose water, unaweza kutumia maua ya rose, pia ni mazuri sana. Tafadhali, ukiwa na maji haya utapima vijiko 5 vya maji yako ya rose water katika sufuria yako. Ila kama utakuwa na maji mengi unaweza ukaweka yote pia, sio mbaya sana. Baada ya kuweka maji yako ya rose water katika sufuria yako, tafadhali koroga vizuri maji yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi ninakoroga. Baada ya kumaliza kukoroga hapa vizuri kabisa maji yetu hayo, je, unajua kinafuata kitu gani? Sasa hivi dawa yetu iko tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Kama unahitaji kuwa na mvuto katika biashara, kama unahitaji kuwa na mvuto katika mahusiano, kama unahitaji kuwa unapendwa kila sehemu, kama unahitaji kuwa unang'aa kila sehemu kuonekana wewe, tafadhali maji haya ni mazuri sana kabisa na yanaweza kukusaidia na kufanya kuwa na mvuto wa hali ya juu. Je, unatumiaje maji yako haya? Maji haya utayatumia kwa ajili tu ya kuoga. Je, utaoga muda gani? Maji haya utayaoga pindi tu utakapomaliza kuoga na sabuni kwa kutumia maji mengine. Alafu maji haya utajimwagia kwa juu. Yaani utakuja kujimwagia kama unajisuuza mwili wako kwa kutumia maji haya.
Utaanzia kichwani mpaka chini ya mwili wako. Kwa hiyo utaoga vizuri kabisa na hakikisha mwili wako wote umeenea maji haya safi na salama. Tafadhali, hakikisha kuwa hauogi chooni wala bafuni, ila kama itakuwa bafuni, hakikisha bafuni kwako kuwe kusafi sana kabisa. Ila napendekeza maji haya ogea nje. Muda wa kuoga maji haya utaoga asubuhi kabla jua halijatoka, na pia utaoga jioni kabla ya giza halijaingia. Yaani tunamaanisha mara mbili tu kwa siku utaoga maji haya na utaanza kuona mabadiliko siku hiyo hiyo ambayo utakayoanza kuoga. Kuna baadhi ya watu wataniuliza, je, utahitaji kuongea kitu chochote ambacho unachohitaji wewe? Kama utapenda kuongea vyovyote ambavyo unavyohitaji, unaweza ukaongea, ila pia unaweza ukaoga pindi tu umekaa zako kimya pasipo kuongea maneno yoyote yale. Rudia kuoga maji haya mfululizo kwa muda wa siku 3 tu pasipo kuacha, na ndani ya hizo siku 3 utaanza kuona mabadiliko katika mwili wako. Mwili wako utaglow, utapendwa na kila mtu, mambo yako Mwenyezi Mungu akipenda ataenda vizuri, na pia kila ambacho utakuwa umekitamani utakuwa umekipata kwa kutumia maji haya safi na salama kabisa. Tunasema kuwa sio lazima kile unachokitaka ukipate, lakini maji haya yana harufu nzuri, yana asali ambayo yatafanya ngozi yako kuwa nzuri, pia yatafanya wewe kunukia na kuonekana mzuri sehemu zozote ambazo unazopita. Unaweza ukaoga wewe, anaweza kaoga mtoto, mtu yoyote yule anaweza akatumia maji haya kwa ajili tu ya kuweza kupata mvuto, kung'aa na pia kuonekana sehemu yoyote na mahala popote, na pia kumdhibiti huyo uliye naye. Usisahau kusubscribe kama utakuwa umependa chaneli yangu, na pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo hutokea baada ya kumaliza kusubscribe na kuweka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Mimi jina langu naitwa Cute Flora, tutaonana na video inayokuja. Bye bye.